Neta kijamu mele. Hai merumunenenyi lonoboro me lazima irumunenyi. Anomita ature cha. Naitwa Chepengat Stellah Lorsale. Huyu ni mama yangu, naitwa Paulina Lorsale. Mi ni mtoto wa Pokot. Kwetu ni hapa Alale. Mi niko shule, nasoma shule ya Alale Girls Form 3. Kwa sasa niko nyumbani kwa sababu ya corona. Nasaidia wazazi, nasaidia kazi nyingi sana, kama vile kwenda kuni, kuchota maji, kwenda gold. Sasa tukienda gold, tukipata hata pesa kidogo, hiyo ndio tunakula. Juu hatuna vitu ya wazazi wangu hawafanyi kazi chochote. Gold ndio tunajitegemea. Tunaenda tu kila siku ndio tukule. Tunaenda gold. Tusipoenda gold tunalala bure. Sasa tunang'ang'ana tu sana ndio tupate chenye tunakula. Kwa saa hii niko tu, saa zingine naenda nyumba nasoma, nachukua muda kidogo nasoma, naenda gold na mama, tunaenda na yeye. Sasa hiyo kazi tena ni ngumu sana. Napata hata ukitoka gold umechoka, hata kushika kitabu tena ni ngumu. Hakuna kitu kenye unaelewa, usome hakuna kenye inaingia. Sasa hiyo ndio mashida yenye inatokea. Lakini sisi tunang'ang'ana tu hivyo. Na tunaomba Mungu shule ifunguliwe tu. Ndio tuendelee kama kawaida, tuende shule. Shule ifunguliwe ama corona iishe tu. Ndio tuende shule tusome kama kawaida. Juu hata tulikuwa tuna aim higher. Kwa tukimaliza shule tulikuwa tunasema tunajengea wazazi nyumba. Tutoke kwa hii mashida yenye tuna face saa hii. Sasa juu corona saa hii imeharibu maneno, tunang'ang'ana tu hivi na tuko na hopes kuwa watafungua shule na tunaenda tu kama kawaida. Kwa sababu ya hii corona, sisi kama wasichana tunapitia changamoto nyingi sana. Kama wasichana wa Pokot, wasichana wanakeketwa kwa saa hii, wasichana wanaolewa haraka, wazazi wao wanapeana haraka, wengine wanapata mimba ya haraka. Sa hiyo ni changamoto yenye inatusumbua sana. Hata kwa saa hii mtu anastuka kuwa ama wazazi watakupeana. Yaani Huko tunafikiria mtu hata akiwa mwenyewe anafikiria ni kama wazazi wataweza mpeana, kama wazazi wataweza kuambia kitu kenye inakufanya ulose hopes ya shule. Yaani maneno nyingi watu wanatuambia tu, wanasema si muache tu shule, muolewe tu, mupate tu mimba, alafu si shule bado iko tu. Watu wanatuambia mambo nyingi sana, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu wazazi wangu wamejua Mungu, wamejua hata vile watoto wanaenda shule na wanapenda shule. Tena wamekuwa tu watu wenye wamejua mambo ya shule.